Abu Jahli alikuwa anajua kwamba huyu Muhammad kweli ni mtume wa Mungu, analetewa wahi. Kuna siku walifanya kikao Darun Nadwa. Hatima ya kikao chao wakaazimia akamatwe Muhammad aletwe pale akiwa hai au kesha kufa. Kwa hiyo pakatangazwa dau, mali nyingi itatolewa kwa atakayefanikiwa kumkamata Muhammad akatuletea hapa akiwa yuhai au kafa, japo kichwa chake tu mtuletee hapa, tunampa mtu ngamia 100 na hichi na hichi na hichi. Akatokea bwana mmoja mtaalamu sana wa kufata nyayo za mtu, akamtafuta mtume kwa tamaa ya zile pesa. Yaani hata kama wewe hapo utaambiwa bwana tunatoa dola 60,000 atakayetuletea Mselem, yaani wewe ndo utakuwa hulali unanitafuta mimi. Tamaa yako ni ile dola 60,000. Eh? Ndo mifano yenyewe hai nakupeni. Kwani wanaowauza watu si wamuumumu, wanakuja kuonyesha nyumba, lakini msinitaje bwana, nyumba ile pale ile pale. Sasa huyu bwana akamtafuta mtume na akafanikiwa kumuona. Allah akamuonyesha miujiza yake. Yule bwana akakiri, kweli wewe mtume wa Mungu, niachie nende zangu. Akamwambia mimi sina ugomvi na wewe, nenda. Lakini unakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Akamwambia nakubali. Ah, basi nenda zako. Akarudi kule anasubiriwa. Akapeleka ripoti, bwana, nimefanikiwa kumuona Muhammad, lakini sikuweza kumkamata bwana. Na niliyoyaona kwa yule bwana, mimi nimeamini yule mtume kweli. Abu Jahali alimpiga mkono, akamwambia wewe mpumbavu sana. Kwani unafikiri si hatujui kama yule mtume kweli? Yule wallahi mtume wa Mungu. Lakini mimi napambana naye yule kwa sababu ukoo wao wakitoa msomi na sisi tunatoa msomi. Wakitoa tajiri na sisi tutafanya kila mbinu tunatayarisha tajiri. Yaani ni competition ya hizi hadhi za kidunia. Wakitoa kiongozi na sisi tunaandaa kiongozi. Lakini sasa utume unatoka mbinguni, sisi mtume tunampata wapi? Sasa sisi ndo tukanyenyekee kwa Banu Hashim? Hili tu ndo tunampingia sisi. Sasa kuna sababu watu watakuwa wanakupinga kwa hiyo sababu. Lakini sio kwamba wewe ni mbaya au hawakujui uzuri wako. Wanaujua uzuri wako, lakini kuna jambo kwao ni kikwazo linawakwaza. Fulani tatizo. Sasa Abu Jahali alikuwa anachuki kama hizo tu. Anajua huyu mtume wa Mungu na kweli ana maajabu. Kwa sababu kuna kisa kilitokea pale Madina, Maka, kabla ya Hijra. Alikuja mtu mmoja kutoka Yemen. Na najua watu wa Maka ni wafanya biashara. Uchumi wao ni biashara, ardhi yao jangwa, hawalimi pale. Kaja mtu kutoka Yemen anasikitika kadhulumiwa na Abu Jahali. Sasa akaja kutafuta watu, jamani, nani atanidhamini nipate haki yangu kwa huyu bwana? Akachukua pesa zangu nyingi, kunilipa hataki. Nikikutana naye ananitishia. Yaani sio kwamba hajui kuwa anadaiwa, mbabe. Halafu ana nguvu huku nyuma, ana jeshi, ana vikosi. Akikutumia vikosi vyake utaipata. Unaona? Sasa kaja Maka, kasikia kuna kamati pale ya kulinda dhulma, kutetea watu wanaodhulumiwa. Kaja kutaka msaada. Watu wakamwambia kiutani. Make kama kwamba ndo wanaanza, sisi hapa bwana, mtu anayemweza Abu Jahali yule pale, yule mwanawe, yule mtoto wa ndugu yake, yule kijana pale, ndo anaelekezwa kwa mtume. Yule bwana kwa sababu anataka haki yake, kawaamini wale watu, wakamwambia wewe ukaenda pale utapata haki yako. Akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akamsikitikia shida yake, mimi bwana ninamdai huyu jamaa, lakini mbabe hataki kunilipa haki yangu. Una uhakika anakudai kweli? Ndio. Yeye anajua kwamba wewe unamdai, anajua tunakutana, lakini kikutana jawabu zake za kibabe, hataki kunipa. Mtume akaambia twende. Wakaondoka mtume na huyo kijana wa Kiyemen, wakaenda nyumbani kwa Abu Jahali. Walipofika mtume akapiga hodi.
Abu Jahli akatoka. Alipotoka na watu wasema tunaenda kuangalia hii mechi leo itakuwaje. Si unajua mambo ya mjini tena. Tunaenda kuangalia hii mechi itakuwaje. Abu Jahli katoka anatetemeka. Mtume anamuuliza, bwana, nilichokujia hapa huyu kijana unamfahamu? Namfahamu. Kaniambia anakudai. Kweli ananidai? Hamlipe basi haki yake. Kaingia ndani katoa pesa zake kampa pale pale. Halafu yeye anaingia ndani anarudi kinyume nyume hivi, manake anaangalia huku mbele. Sasa watu wakaambia, we vipi mikwala yako yote hiyo? Mbona leo kwa Muhammad tu umenyenyekea na siku zote wewe unampinga? Akaambia, niliyoyaona pale hamkuyaona nyinyi. Hakuja peke yake yule, kafatana na simba wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Vile walivyokuwa wamenikalia time, yani ningewapa mgongo tu angenirarua. Sasa hivi hii miujiza alikuwa anaiona na anamjua huyu mtu, akikwambia jambo linakuwa. Abu Lahab na hivyo hivyo kamfanyia ushenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu Mtume akamwapizia mwanawe. Mwanawe akarudi kwa babake, ameshamfanyia vile ulivyonituma. Umemfanyia vipi? Umemfanyia kadha kadha kadha. Mmemwacha mwanawe, halafu nimemtemea mate. Kakwambia vipi? Kanambia ati niliwe na mbwa katika mbwa wa Allah. Akaambia mwanangu ushakuisha. Abu Lahabi huyo sasa. Maana Abu Jahali mwingine na Abu Lahabi mwingine. Abu Lahabi ambia mwanangu umekwisha. Ninavyojua mimi Muhammad akikuapiza hutoki. Tahadhari yake aliochukua, mwanawe anaenda kwenye safari za biashara, anawaambia wale wanajeshi wanaolinda misafara, muangalieni vizuri huyu mtoto. Muhammad kamwambia hivi hivi hivi, muangalieni huko majangwani mnakokwenda asije akaliwa na mbwa mwitu. Kweli watu walichukua tahadhari, wanapofika pahala wakasema tupumzike, wanakusanya ile mizigo yao kama mlima hivi, yule mtoto anaambiwa alale juu, wao wanazunguka lile eneo. Kaja kweli simba kamchukua yule mtoto kaondoka naye. Sasa wanajua maajabu ya huyu mtu, lakini walikuwa wanampinga kwa sababu zao za kimaslahi. Sasa nyie na dini yenu, basi ni mgogoro wa maslahi ndio uliopelekea Abu Jahali akapingana na mtoto wa ami yake. Wallahu aalam. Swali limejibika naona. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya.